Baada ya ugomvi mzito kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu mwezi uliopita, lakini tuliona mwendelezo wa ugomvi huo ulikuwa tamati yake umefikia siku 3 zilizopita huko nyuma, ambapo Zuchu aliweza kuposti picha yenye maneno marefu sana na ujumbe mzito ambao uliwagusa mashabiki mbalimbali, lakini pia hata baadhi ya mastaa walionekana kwenye upande wa maoni ama comment waliweza kumshauri, lakini pia na wengine kumuomba Zuchu avumilie. Sasa Diamond Platnumz aliweza kumuomba msamaha Zuchu mbele ya halaiki ya watu kwenye show ambayo Zuchu alikuwa akifanya huko kisiwani Zanzibar, na Diamond Platnumz kwa ujumla aliweza kufunguka masuala mbalimbali, lakini pia na hata kuomba wadau pamoja na mashabiki waweze kumsamehe Diamond Platnumz kwa hichi ambacho huenda aliweza kukifanya kwa bahati mbaya ama kwa kutofahamu kwenda kwa bibie Zuchu. Sasa siku ya leo unaambiwa Harmonize ameonekana kama kumwombea msamaha Diamond Platnumz kwa Zuchu, na Harmonize aliweza kwenda Insta story na kuandika naye message fulani hivi inayoenda direct kwa mwanadada Zuchu. Harmonize ameanza kwa kumtagi official Zuchu, kisha pia ameenda na kuandika maneno tofauti tofauti kuhusiana na hata mahusiano yake yaliyopita na hata kumuomba Zuchu pia aweze kumsamehe Diamond, kwa sababu anadai yeye mwenyewe binafsi ameshapitia mahusiano mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine ameshaumizwa sana. Lakini far from that, naye pia tayari ameshaumiza wengi na anaelewa mapenzi ni nini, na kwa sasa hivi ameamua kutulia na Poshi Queen. Hivyo basi na yeye amekuwa miongoni mwa mashabiki wa mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hata hivyo pia amekuwa pia akimpenda sana Zuchu, kama amekuwa ni mwanamke ambaye akiinfluence wanawake wengine. Hivyo amemuomba basi amsamehe kaka yake Nasibu ama Diamond Platnumz Simba, kwa kuwa yeye anaona hana baya alichokifanya, madhali amekitambua kosa lake ni nini, basi hana budi kuweza kumsamehe. Bila kusahau pia ikumbuke kwamba Harmonize alipofanya show aliweza kuimba verse za Diamond Platnumz, kitu ambacho aliwaambia pia hata mashabiki ataimba verse ya Diamond Platnumz, lakini pia hata Harmonize aliweza kuchukua simu na kumpigia Diamond Platnumz ili kuonyesha kwamba yeye hana kinyongo chake chochote. Hii baadhi ya watu wanaitafsiri kwamba Harmonize sasa hivi anajaribu kutafuta kiki ama kutaka kujisogeza tena karibu kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho Diamond binafsi sidhani kama atakikubali ama uongozi mzima wa WCB Wasafi kama utakubali, kwa sababu tunajua Wasafi kuna mtu kama Sallam SK ambaye yeye na Harmonize wana kama kabifu fulani, japokuwa katikati hapo alisema ameshamaliza bifu, lakini inaonekana bado ngoma ni ngumu. Sasa mambo yanazidi kutrend na mambo ndio yako hivyo huko kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Cha msingi tu na jaribu tu kukukumbusha tena, usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari kama hizi, exclusive news kila siku hapa hapa. Noma sana, have a good